Nadhani wote tutakuwa tunajua nguo au vazi la night dress. Ni vazi, ili vazi naweza nikasema kwamba limegawanyika mara mbili au lina tamshi moja lakini lina maana mbili. Maana ya kwanza ni night dress zile ambazo tunavaa katika events mbalimbali. After party tunavaa, katika birthday tunavaa, usiku wa vyombo tunavaa, katika chai, usiku wa chai, au haya jamani, yote ni mambo ya kipwani. Usiku wa chai, usiku wa chapati, usiku wa alkasos, tunakuwa tunavaa aina hizi za mishono ambayo inakuwa very classic, ni mizuri. Na kila mtu anakuwa na styling yake ambayo anapenda. Mwingine anapenda nguo ya kuachia ikiwa na madashdashi, ikiwa inang'ara, inawaka. Lakini kuna wengine wale ambao unakuta tu mtu anapenda kuvaa very simple. Lakini hizi zote tunaziita night dress au nguo za events. Lakini kitu ambacho nakizungumzia hapa siku ya leo ni hizi nguo za kulalia usiku. Nguo ambazo fulani hivi ambazo ukivaa unatakiwa kumtega baby baba wako. Unadaiwa marejesho. Unataka baby baba atoe hela ya marejesho mpaka ya kusuka, mpaka ya kwenda kwa ankoti kwenda kununua wigi. Basi hakikisha unavaa aina hii ya nguo. Utakuja kunishukuru baadaye. Baby baba atatoa tu, atake asitake atatoa. Tena ukitaka kumweza zaidi, tafuta vijiudi kidogo, mambo ya kipwani. Wanaume wanapenda mambo ya kipwani jamani. Tafuta vijiudi vyako kidogo, jipulizie nguo iwe inawaka, nguo yani ukivaa hivi, yani anatamani tu masaa yote kuwa na wewe, alafu muombe hela. Utakuja kuniambia. Sio basi baby baba katoka kazini, kakuacha asubuhi na dera. Katoka kazini anakurudi anakukuta na wewe na dera limesiga, nguo dera lina nongo mpaka basi. Kwanza jamani guys, usiku watu hawavaagi madera. Kama mlikuwa mjui basi mjue hivyo. Usiku kuna nguo zake za kuvaa. Usiku kuna nguo ambazo ukivaa unasema uko comfortable. Unajua usiku ni muda wa mtu atakuwa kujiachia. So usiku mwenzangu una dera. Kwani umeambiwa unaenda kumchamba mtu? Usiku ukimbizani. Kuna wale wengine ambao mtu anavaa mpaka tight. Jamani, watu tunavaa nguo ambazo zinakuwa zinajiachia. Ukivaa nguo hizi, ukimwomba baby baba atakupa pesa bila hata mashaka. Karibuni sana kwenye channel yetu pendwa ya TZ Fashion TV, channel ambayo tuna deal na kuonyesha mishono mizuri ya kisasa inayotoka na kupendwa sana na watu wengi sana. Kutoa elimu kuhusiana na swala zima la fashion, kutoa elimu kuhusiana na swala zima la mitindo, lakini pia kuweza kujifundisha mambo mengi sana ya kuhusu fashion, aina gani za mitindo ambazo huzijui. TZ Fashion tupo hapa kwa ajili ya kukuelekeza wewe. Na siku ya leo tutazungumzia zile rangi tatu kuu ambazo ukivaa wallahi utakuja kunishukuru baadaye. Baby baba atatoa pesa bila mwenyewe kuamini kama ametoa hiyo pesa. Kwa hiyo tutaweza kuzizungumza hapa rangi tatu kuu muhimu ambazo yani kama unataka baby baba wako atoe pesa, basi vaa hizi rangi za night dress. Tutazizungumza hapa siku ya leo. Kwa majina naitwa Latifa Isa, ni mwanzilishi wa channel ya TZ Fashion, lakini pia unaweza ukaniita Madam T. That is my name, ila ni nickname, unaweza ukaniita hivyo. Najishughulisha na swala zima la fashion and design, kudesigning aina za mishono mbalimbali, lakini pia kutoa elimu kuhusiana na swala zima la fashion and design, aina gani ya mitindo ambazo unaweza ukavaa na ukapendeza. Kuna aina tofauti tofauti za mitindo ambazo unaweza kwenda katika kikao, unaweza ukaenda katika birthday, unaweza kukutana na mashoga zako, nguo za kuchambana, nguo za kuvaa katika party, nguo za kuvaa katika usiku wa chai na wherever, vitu vyote hivyo viko ndani ya TZ Fashion. Na kama nilivyozungumza, na pia kama ndo mara yako kwanza kuangalia video hii, naomba tu bonyeza maandishi ambayo yameandikwa subscribe yako chini ya hii video ili usipite na video zetu kila tunapokuwa tuna upload video. Maana TZ Fashion tuna upload video za mishono mizuri kila siku. Na wale ambao wanahitaji kuwasiliana na sisi, tunapatikana kwenye namba 0767 34 37 35. Unaweza ukatutafuta, tunashona mishono ya aina zote.
Kama tulivyozungumza hapo juu, nitakuelezea rangi tatu kuu ambazo unaweza ukavaa na baby baba wako akatoa pesa ya marejesho. Rangi ya kwanza ni rangi nyekundu. Jamani, I say this color ni moja ya color nzuri sana, ni moja ya color ambayo inavutia sana. Rangi hii inamaanisha upendo. Kwa hiyo unapokuwa unavaa kitandani, umetandika shuka yako nzuri, iwe shuka yako ni ya kufuma, iwe shuka yako ni ya kudarizi, shuka yako moja classic. Wengine tuna zile shuka ambazo zimeandikwa I love you. Unanyunyiziwa na uwaridi zako juu, chumba kinanukia udi, umevaa nguo yako ya rangi ya red. We he, baby baba lazima atatoa pesa hapo. Tukienda katika rangi yetu ya pili ni rangi nyeupe. Kwanza imani, rangi nyeupe inamaanisha kwanza ile rangi yenyewe sifa yake inawaka, ina tabia hiyo ya kuwaka hii rangi nyeupe. Lakini ikiachilia rangi nyeupe ina tabia ya kuwa na sifa ya usafi. Shuka ya rangi yako nyekundu, au pia unaweza kuifananisha kama maziwa au chaki. Kwa hiyo ukiweza kuvaa pia rangi hii nyeupe inaleta mvuto sana katika vazi hili la night dress. Tukimalizia na sehemu yetu ya mwisho ambayo ni rangi ya blue. Rangi hii bwana ni moja ya rangi ambayo ni tulivu sana. Ukipata kale ka night dress ambacho kako plain kutoka juu mpaka chini, kako kafupi ambapo kanakuwa juu ya magoti. Usivae night dress ambayo iko mpaka chini kama unahitaji yule bebi wako kumkamata vizuri. Usivae night dress ambayo iko mpaka chini. Unaweza pia ukavaa pajama. Kwa wale ambao wanapenda kuvaa pajama, unaweza kuvaa pajama na muonekano wako ukawa ni mzuri na wa kupendeza sana katika vazi la usiku. Kwa hiyo pia unaweza ukavaa ile ambayo inakuwa na bra pamoja na pani yake kwa chini, ama zile pan fupi unaweza ukavaa hivyo. Natumaini katika video ya leo ama katika hii post ambayo nimekuwekeeni hapa, moja kwa moja mtakuwa mmeelewa tofauti ya night dress ya nguo ya kulalia na pia na zile nguo za event. Lakini pia kumeweza kujua kabisa aina gani ya rangi ambazo kama unataka kumtega baby baba unaweza kuvaa aina gani ya nguo na baby baba akaweza kutoa hela ya marejesho, na pia akakutolea na hela mpaka ya kusuka, ya kununua mpaka viwigi. Kwa hiyo natumaini umeweza kufurahia sana. Kama unahitaji kuendelea kuangalia video zetu, basi tafadhali hakikisha hautoki ndani ya TZ Fashion pale tunapokuwa tuna upload video. Namba ambazo tunapatikana sisi hapa ndio namba ambayo nimekutajia hapo, lakini pia iko chini ya hii video 06.